Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zakatul fitri ni kiasi cha wajibu katika chakula kinachotolewa na Muislamu katika munasaba ama katika mazingira ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ya kuielekea Eid al-Fitri. Hukumu yake ni wajibu kila Muislamu atoe zaka hii kujitolea yeye mwenyewe na wale walioko chini yake, yani wale ambao ni wajibu juu yake matumizi yao, ikiwa ni mkewe na watoto wake na wengineo, sawasawa wamefunga ama hawakufunga, ni watoto wadogo hawajabaleghe ama wamebaleghe, wana akili timamu ama ni wendawazimu. Hii ni zaka inahusu kila kichwa cha Muislamu. Hikma yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama alivyonakiliwa na Ibn Abbas, iwe ni tuhratan lisaimi min allaghwi warafathi wa tu'matan lilmasakin, ni kwa ajili ya kusafisha funga ya mfungaji kutokana na maneno na matendo mabaya yaliyotuka katika funga yake. Na hikma ya pili, ili iwe ni chakula kwa ajili ya maskini katika siku ya Idi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, aghnuhum anil mas'alati fi mithli hadha al-yawm, watoshelezeni maskini wasije wakaomba katika siku ya Eid. Kiasi cha wajibu, japokuwa kuna maelezo mengi, lakini kwa kifupi kuna kauli inayosema inayotafsiri hiyo swaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambacho ni kipimo cha zamani kuwa ni kilo 2 ama ni kilo 2.5 ama ni kilo 3, na msimamo wa idara ya dawa katika Islamic Foundation na msimamo wa mashehe wengi wa Tanzania ni kilo 2.5. Wakati wa kuwajibika zaka hii ni kwa kuzama jua la mwisho la mchana wa Ramadhani, kwa kuzama jua la siku ya mwisho la mchana wa Ramadhani, yani jua la tarehe 29 ama 30 ya Ramadhani. Likishazama automatically inakuwa tunakuwa tumeingia katika madakika ya awali ya Shawali, yani mfungo mosi. Wakati huu uwajibu wake unakuwa umesimama. Kwa maana hii basi mtoto aliyezaliwa kwa mfano baada ya Ramadhani kumalizika, yani baada ya jua kuzama katika mwezi wa Shawali, hawajibikiwi kutolewa zakata elfitri, na kadhalika yule aliyefariki katika Waislamu amefariki ndani ya Ramadhani hakufika katika huu wakati wa wajibu, hatolewi kadhalika zakata alfitri. Kwa hivyo zakata alfitri inatolewa kwa ajili ya Muislamu ambaye ameishi sehemu ndogo katika Ramadhani na sehemu ndogo katika madakika ya awali ya mwezi wa Shawali, yani mfunguo mosi. Baadhi ya ulama kuhusiana na je, inafaa kutoa thamani badala ya chakula? Kwa sababu kiasili zaka hii inatolewa kutokana na chakula kama ambavyo imeonekana katika hadithi ya Ibn Abbasi, ili iwe ni chakula kwa ajili ya maskini na kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa chakula na maswahaba kadhalika. Baadaye wanawachuoni wakaja wakakhtilafiana, je, inajuzu kutoa thamani, yani badala ya kilo 2.5 za mchele kutoa thamani yake. Wanawachuoni wa madhhabu ya Hanafia wakasema kadhalika inajuzu kama ambavyo inajuzu kutoa chakula, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo nimetangulia kuitaja, watoshelezeni maskini wasije wakaomba katika siku ya Idi. Wakasema na pesa ama kima ama thamani inamtosheleza zaidi, kwa sababu inaweza kugawanyika katika matumizi, akaweza akanunua mkaa, akanunua mchele, akanunua umeme, akanunua maji kama maji yananunuliwa katika eneo lake na kadhalika. Tofauti na ikiwa amepewa chakula peke yake itamsumbua na pengine mpaka aje auze ale katika siku ya Idi, huenda ni mchana katikati huko. Na kauli hii inaonekana ina nguvu. Ilivyo ni bora, msimamo wetu ni kwamba ilivyo ni bora kauli zote mbili katika kauli za ulama ziachwe zifanye kazi, kauli ya kutoa chakula na kauli ya kutoa thamani, na hilo lina maslahi zaidi kwa mafukara na maskini. Kadhalika inajuzu kwa mtu ambaye alikuwa hana zakata alfitri, yani hana cha kutoa, yule ambaye alikuwa hana cha kutoa katika zakata alfitri lakini bahati nzuri akapata zakata alfitri. Akishapewa zakata alfitri inakuwa ni milki yake, anaruhusiwa kuifanyia chochote anachotaka katika mambo yanayojuzu kisheria, likiwemo suala la yeye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hicho chakula, naye akatoa zakata alfitri. Naam, wasiofunga wanatolewa zakata alfitri kama ambavyo tumesema, kwa sababu hii ni zaka inamhusu kila Muislamu ambaye ameishi sehemu ya Ramadhani na sehemu katika madakika ya awali ya mwezi wa Shawali, yani mfunguo mosi. Kuna wengine hawafungi kwa sababu ni watoto wadogo, wengine hawafungi kwa sababu watatoa kibaba kwa dharura za kisheria, wengine hawafungi kwa sababu ni Hawana akili timamu. Kwa hivyo hawa hekima yake itakuwa wamefanywa ni sababu ya kupatikana chakula kwa ajili ya maskini kama ilivyosema katika hadithi ya Ibn Abbas, tu'matan lilmasakin, zaka hii iko kwa ajili ya kumpatia chakula maskini wa Kiislamu. Wasiokuwa zaka hii wanaopewa ni Waislamu peke yao. Ama tuseme kwa maelezo ya jumla, zaka hii anapewa binadamu yeyote ambaye ni Muislamu isipokuwa watu wawili ama watu wa aina mbili. Wazazi hawapewi katika hii zakata alfitri kwa sababu wazazi wakiwa ni wahitaji ni sehemu ya familia ya mtoaji, ni sehemu ya familia ya mtoto wao. Kadhalika mtoto hata kama ni mtu mzima anajitegemea, kama ni muhitaji ni sehemu ya familia ya huyo baba yake ama mtoaji. Kwa hivyo wanasema kisheria huwa hawapewi wazazi na hawapewi waliozaliwa, yani watoto. Na kwa wazazi wanakusudia baba na mama na kina babu na kina bibi, na kwa watoto wanakusudia watoto wa kuwazaa na watoto waliozaliwa na watoto wenu, yani watoto na pamoja na wajukuu. Lakini ndugu wengine wote waliobakia katika nasaba, ukiwaondoa hawa, inajuzu kupewa zakata alfitri. Ama wasiokuwa Waislamu hawapewi zakata alfitri kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, huchukuliwa kwa matajiri wa Kiislamu na hupewa mafakiri wa Kiislamu. Kiasili haijuzu zakata alfitri kuihamisha kutoka katika eneo la mtoaji ama yule anayetolewa zakata alfitri na ikapelekwa katika mji mwingine. Kiasili haijuzu isipokuwa kama kuna haja kubwa iliyopindukia mahitaji, iliyopindukia haja yani. Kwa mfano labda mtu akaambiwa na rafiki yake yuko mbali akamwambia mimi kesho siku ya Idi sina chakula, sina kitu chochote chakula katika siku ya Idi, na sina mtu yeyote ambaye nategemea atanipa zakata elfitri au atanipa msaada. Kwa hivyo katika haja kama hii anaweza akamtumia zakata alfitri, lakini bila ya sababu na haja kubwa haijuzu kuhamishwa kutoka katika eneo la mtoaji.
TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.